Kipekee kabisa nitumie nafasi hii kuelezea furaha yangu kwa waandaaji wa tukio hili Multi Builders and Contractors Global Expo, Bodi ya Usajili wa Wahandisi chini ya Wizara ya Ujenzi, Chama cha Wakandarasi Kanda ya Ziwa, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Geita kwa kuandaa na kufanikisha malengo makuu ya maonyesho haya ambayo yanatoa elimu yenye tija ya ukandarasi na matumizi ya mitambo ya kisasa ya teknolojia kwa awamu ya 8 sehemu ya 3. Pia naomba niwapongeze kwa kuendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu wa maandalizi na ufanikishaji wa maonyesho haya kwa ushirikiano wa karibu na taasisi zetu ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Na katika muktadha huo naomba nitambue wawakilishi wote wa taasisi zetu za viwanda na biashara ambao mmewakilisha taasisi zenu katika tukio hili. Hongereni sana. Pamoja na yote hayo, naamini kabisa nyinyi ni mashahidi wa huko tulikotoka, hapa tulipo, inaakisi historia yetu. Mkoa wa Geita ni moja ya mikoa ya kimkakati ndani ya kanda ya Ziwa, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi kubwa, ni mkoa ambao pato la wananchi linaongezeka kwa kasi kubwa. Haya yote na tunaona idadi ya wajasiriamali ikiongezeka, idadi ya wafanyabiashara ikiongezeka, lakini pia mchango wa mkoa kwenye pato la taifa ukiongezeka. Na kwa kiasi kikubwa mchango huu mkubwa unatokana na ushiriki wa sekta binafsi, sekta ya ukandarasi, sekta ya uchimbaji, sekta ya uhandisi na sekta ya uzalishaji, hasa viwanda vya kuongeza thamani vimekuwa na mchango mkubwa katika ongezeko hili la mchango wa mkoa wa Geita kwenye pato la taifa. Leo tulipokuwa na kikao asubuhi kwa mkuu wa mkoa kakaangu Martin Shigela, amezungumza mengi, maono yake, mipango ya mkoa, lakini mikakati ambayo anayo kwa ajili ya kupeleka mkoa wa Geita pale ambapo wengi tunapatarajia.